Somo linasema nguvu ya shukrani. Nguvu ya na katika somo hili kwa haraka haraka sana nitafundisha faida 12 za kutoa shukrani kwa Mungu. Faida 12 za kutoa shukrani kwa Mungu. Faida ya kwanza, shukrani. Kumshukuru Mungu au kutoa shukrani kunampa Mungu utukufu. Kunampa Mungu utukufu. Faida ya kwanza, unapotoa shukrani unakuwa unampa Mungu utukufu. Unamglorify, unampa utukufu. Kwamba Mungu, bila wewe mimi siwezi. Hata na elimu yangu na uchumi wangu na mke wangu na mme wangu na wazazi wangu, bila wewe siwezi. Kwa hiyo faida ya kwanza, kutoa shukrani ni kumtukuza Mungu, ni kumpa shukrani. Haleluya! Ndio maana Mungu anashukuriwa kupitia uimbaji wa sifa, kupitia uimbaji wa kuabudu, kupitia maombi na kupitia sadaka. Kwa hiyo tunapomshukuru Bwana tunamtukuza Mungu aliye hai. Haleluya. Tusomee mzee wangu Mtui Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15. Sorry, you read it 15, verse 15.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Sema amen. Jamani, amina. Yaani tunapotoa shukrani, ukakaa ukatafakari na mme wako na mke wako na wazazi na familia, jambo la kwanza tunampa Mungu utukufu. Jamani, sawa? Yaani kwamba mimi si stahili, I'm not deserving, Mungu ndiye anayestahili. Yaani sina chochote, sio ujanja, sio mbinu, sio ujuaji, sio uzuri, sio chochote, lakini kwa sababu ya Mungu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Jambo la pili, kutoa shukrani kunatusaidia au yani kunatusaidia kumwona Mungu, kunatusaidia kumwona Mungu kwamba kama si wewe kwenye ule mtihani nisingeweza. Wengine mna ndoa zimeweza miaka 20 salama, wengine miaka 30 salama, wengine miaka 10 salama, wengine miaka 5 salama, wengine miaka 2 salama, wengine mwaka mmoja salama, wengine wamefiwa lakini bado Mungu amekutia nguvu. Kwa hiyo kama si Mungu tusingeweza. Jamani, amina. Kwa hiyo kumshukuru Mungu, tunapomshukuru Mungu inatusaidia kumwona Mungu na ukuu wake. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 16 hadi wa 17.
Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema,
Sikiliza vizuri. Kila kutoa kuliko, yani kutoa kuliko kwema hakutoki kwa mme, hakutoki kwa mke, hakutoki kwa wazazi, hakutoki kwa mwalimu. Tunatoka kwa nani?
na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka
Kilicho kamili ambacho hakijapinda pinda. Vya kwetu vinapinda pinda, lakini cha Mungu hakipindipindi. Jamani, amina.
hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Unajua kwa Mungu hakubadiliki badiliki. Sisi tunabadilika badilika, sisi. Halo, mabosi wanabadilika.
Ya Mungu inatuongoza sisi kubaki kwenye kusudi la Mungu, inatuongoza sisi tusiyumbe yumbe, inatuongoza sisi tusibadilike badilike, inatuongoza sisi tubaki kwenye ile lengo mpaka tufike salama. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18.
Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Shukuruni kwa kila jambo ni lipi? Kwa kila. Ndio maana walokole tunafiwa tena msiba unauma, lakini tunatoa shukrani. Kwa nini? Sio kwamba umefurahia kufiwa, lakini unamshukuru Mungu aliyekushika na hujatetereka kwenye msiba. Jamani sawa? Jamani sawa? Sio kwamba tena umefiwa na mtu nyeti kabisa, inauma, inaumiza, inachoma, lakini mtu anatoa shukrani kwamba Mungu, maadamu wewe ulifanya makusudi haya, ukanitia nguvu, ukaniwezesha, pokea utukufu. Kwa shukrani inatusaidia sisi kubaki kwenye mapenzi ya nani? Jambo la nne, shukrani inaleta amani. Shukrani inaleta amani. Shukrani inaleta nini? Shukrani inaleta amani. Ibada ya kwanza nimewaambia hivi, na nyinyi niwaambie, kwenye dunia hii ambayo tunaishi, ambayo imeanza zaidi ya miaka 2000 iliyopita, hata kwenye familia hizi, kwenye jamii, mkishukuriana kwa kile kidogo kilichopo, amani inatawala. Jamani, haleluya! Lakini mtu asiye na shukrani ni mkosoaji, ni mnungunikaji. I say, hawezi kuwa na amani na utulivu. Haleluya! Wengine Mungu amekujalia angalau umepata mtoto mmoja, hebu mshukuru Bwana, hiyo ni hatua. Haleluya! Wanandoa, punga mkono wanandoa wenzangu. Wanandoa wenzangu, punga mkono. Ukitaka amani ya kudumu, ukitaka amani ya kudumu, amani iliyo salama, jenga moyo wa shukrani. Ondoa moyo wa manunguniko. Ondoa vile vimaneno maneno vile. Halo? Wamama halo? Wababa halo? Shukrani huleta nini? Hata kwenye familia kushukuriana, kupongezana, yani mtu anajisikia anasikia kamsisimko, anasikia amani. Lakini ukiwa na mtu mwenye manunguniko, mtu mwenye lawama, inachosha. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Kwanza sema hivi, hesabu baraka. Count your blessings. Hesabu baraka. Shukuru kwa ajili ya watoto. Ndio maana kwenye kipindi cha maombi nikasema hivi, wataje wanandoa wote ndani ya familia. Kama una watoto wataje kwa majina. Kama una wazazi wataje kwa majina. Kama una ndugu wataje kwa majina. Kama una biashara taje kwa majina. Hiyo ni sehemu ya kuhesabu.
Kuwa na maadili. Jamani, amina. Hata watoto wetu tunaowazaa hawa tuwaombee roho ya kuridhika. Jamani, sawa? Wengi wanaojiunga kwenye mafrimasoni, kwenye ukahaba, kwenye madanguro ni ukosefu wa kuridhika na hali zao. Anayeridhika na kitu cha nyumbani, liwe ni dagaa, liwe ni tembele, iwe ni mchicha, iwe kwa kwenye nyumba moja, chumba kimoja, huyu hayo ndiyo maisha. Hawezi kutaka vitu ambao sio saizi yake. Haleluya! Shukrani inaleta kuridhika. Haleluya! Weka mkono wako hivi, sema, Mungu nipe roho ya kuridhika. Sema, Mungu nipe roho ya kuridhika. Nisitamani visivyonihusu, nisitamani visivyo vyangu. Haya, nyie wengine acheni, wanandoa peke yenu, wanandoa peke yenu. Sema, Mungu nipe moyo wa kuridhika, niridhike na changu, niridhike na changu. Ponya matamanio, ponya macho yangu. Tupone katika jina la Yesu. Semeni amina. Kuridhika. Tusomee Timotheo, mzee wangu, tusomee Timotheo sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 8. Ile neno linazungumza vizuri. Kwa hiyo shukrani inaleta kuridhika, kutosheka. Soma baba. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 8. 6 6 6.
Nitasoma Timotheo wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa 6. Walakini utauwa pamoja na kuridhika.
Sikiliza sasa. Utauwa pamoja na nisikilizeni wateule wa Mungu. Mpaka hapo kuna mambo mangapi? Utauwa ni kitu kingine, kuridhika ni kitu. Wanawake peke yenu punga mkono, wanawake. Haya, wababa peke yenu punga mkono. Sikiliza nikwambie. Tuwe makini, samahani kusumbua mzee, kusimamisha. Utauwa maana yake nini? Ni utakatifu, ni ushuhuda mzuri, ni kumpenda Mungu. Hapo pamoja kwa msemo mwingine, kuna watu wameokoka vizuri lakini sio watu wa kuridhika. Sio watu wa kufanya nini? Yaani asione mwenzake kavaa nguo mpya nyumbani mume wake anayo, lakini ameokoka huyo. Asione mama fulani kaweka staili nzuri kichwani huko nyumbani ngumi. Asisikie jirani kapika pilau huko nyumba nyingine, na hiyo ndio kutori. Sema amina. Kuridhika maana yake ni kwamba kama kiwango chako cha maisha kinasema ishi chumba kimoja, rizika na hali yako. Kama kiwango chako kinasema kula ugali na tembele, hicho ndio kiwango chako. Kama kiwango chako kimefikia hatua ya kula biriani, mshukuru Bwana. Haleluya. Mabinti nyie, vijana, mabinti nyie, mabinti na vijana, mabinti na vijana, kuweni watu wa kuridhika. Jamani, amina. Chipsi za Mbeya tu peke yake za Mbeya zinawatoa kwenye wokovu. Chipsi tu, hivi Pwani, mwambie mwenzako huku pwani, huku pwani. Unajua, hapo umeshajiingiza kingi na umesimama kwenye bodaboda umeweka mguu mmoja hivi. Unajua mchungaji atanitenga. Yaani wewe unaogopa kutengwa, sio Mungu. Unajua mchungaji, unajua nikikubalia mchungaji atanitenga. Hey. Na unataka kuongea. Kuna mambo Biblia imesema uyakimbie. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo kuridhika, kuridhika ni tiba, kuridhika ni dawa ila kuondolea stress. Unaishi kwa level yako ya maisha. Haleluya. Kati itafika utaenda Mlimani City, nyakati itafika utaenda mpaka Sheraton, nyakati itafika utaenda mpaka Nairobi, nyakati itafika utaenda mpaka Dubai, nyakati itafika utajenga gorofa lako, nyakati itafika utakuwa kwenye nyumba, lakini maisha yawe salama. Rizika, nenda kidogo kidogo. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Utaua na nini baba? Malizia nikurudishe tena. Utaua na kuridhika. Utaua pamoja na kuridhika.
Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
Ni faida. Walokole wenzangu ni nini? Wadada peke yenu ni faida. Wadada ni faida. Nyie danganya danganya. Na siku hizi hamna waoaji wa mtaani. Akudanganya kishakupa mimba tu. Utaua na nini? Ni faida
Kwa maana hatukuja na kitu duniani,
Hatukuja na kitu duniani.
tena hatuwezi kutoka na kitu.
Taratibu. Turizike na hali tulio. Tukipata bahati kula vizuri, kunywa vizuri, lala vizuri, vaa vizuri kwa level yako imetosha. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Ukipata bahati ya kupata juisi kunywa, kula vizuri, lakini kwa uwezo wako basi. Yaliyo juu yako yaachie ambayo ameshafikia kule. Ukifika utamshukuru Bwana. Ukifa hujafikia, umeishia hapo ulipoishia. Ulizike na hali yako. Jamani, sawa eh? Hapa anasema tukiwa na mavazi pamoja na chakula. Ndio inapomalizia tukiwa na nini? Sababu mateso mengi ya watu ni chakula na mavazi. Zamani kwa yetu iliimba hivi: Esau, Esau, kwa nini wauza ulisi? Chakula kile cha dengu kimekufanya umeuza baraka. Yaani Esau chakula cha dengu ni sasa na makande. Leo wengi kwa sababu ya chips tunauza baraka. Leo mavazi tunauza wokovu, tunauza ndoa. Chakula cha siku hii. Mungu atuponye katika jina la Yesu. Kuridhika. Mguse mwenzako, mtikise, lakini usimtikise sana. Sasa akasema umegombana naye. Mwambie nguvu ya kuridhika. Rizika. Rizika. Jambo lingine, shukrani hutusogeza kwa Mungu. Jambo lingine la sita, shukrani hutusogeza kwa Mungu. Shukrani inatusogeza kwa Mungu. Inatuondolea kiburi, inatuondolea majivuno. Ndio maana mimi napenda mafanikio ya hatua kwa hatua. Ukifanikiwa kwa mara moja utajiinua, utadharau watu. Watu wengi waliofanikiwa mara moja hawajapitia mawimbi, hawajapitia mapito, wamekuwa na kiburi, wamedharau wengine. Jamani, haleluya! Maisha mazuri na utajiri mzuri, uwe na shuhuda, upitie mbali mbalimbali, upange kidogo, ukose kodi kidogo, ukose chakula kidogo. Sasa ukiwa na nyumba unawaheshimu wengine. Haleluya! Hapo pointi ni kwamba shukrani inatusogeza kwa Mungu. Jamani, amina wapendwa, tusiwe na kiburi, tusidharau wengine. Mimi nimejifunza maisha haya, usimdharau mwenzako, kesho yake huijui. Semeni amina. Usimkanyagie mtu, awe mfanyakazi.
Inatuongezea imani, inatuongezea kina cha imani, inatuongezea uthabiti, uimara wa kiimani. Haleluya, haleluya. Shukrani inatusogeza kwa nani? Lakini shukrani inatuongezea kina cha imani. Ni heri muanzie chini, mnakula mboga mboga, baadaye mkimiliki magari, majumba, mnashuhuda, huwezi kujiinua. Haleluya wapendwa, semeni amina. Daudi alipomuua simba na dubu, ilikuwa ni vyepesi kumuua Goliati. Jaribu lako la jana la kutengeneza ushindi wa kesho. Changamoto ya jana, darasa la kesho. Haleluya. Zaburi 136, Zaburi 136 anasema hivi: mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake za ajabu, na kadhalika kadhalika. Zaburi 136 mstari wa kwanza na kuendelea. Zaburi 136 mstari wa kwanza. Jambo la nane, shukrani inaleta furaha. Ile ya kwanza, shukrani inaleta amani. Hii shukrani inatuletea au inatuongoza kwenye furaha. Shukrani inatuleta. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani inatuongoza kwenye furaha. Penye amani pana furaha, penye furaha pana amani. Kweli si kweli? Vinaendana kitu. Ibada ya kwanza nikawachekesha. Kwenye kitabu cha Mithali anasema hivi: ni heri kukaa juu ya paa la nyumba au juu ya dari ya nyumba pamoja na utulivu kuliko kukaa kwenye nyumba yenye karamu pamoja na magongano. Jamani, sawa? Hapo anasema ni heri kula mbegu kavu, ya unakula ule muhogo wa kutafuna ule mkavu, pamoja na amani, kuliko nyumba yenye karamu. Kuna baga, kuna juisi, kuna sausage, kuna kila kitu, lakini kwa magomvi na masemango. Hata baga inaliwa hii. Yaani wewe unaonaje baba mwalimu, nyumba ina kila kitu alafu masimango. Kwanza lione wewe baga hii umekuwa umeshakula hii? Kwanza kwani umekula sausage wewe? Simekuta kijijini wewe? Haina faida. Yaani mkae nyumba hapo mnakula tembele, mnakula dagaa kauzu, mnakula dagaa chukuchuku, lakini mnasifiana, mnatiana moyo, pesa makofi na vigelegele. Tena chukuchuku, hamna nyanya, hamna kitunguu, hamna mafuta, lakini mnapongezana, mnatiana moyo, unamwambia mwenzako, jipe moyo mke wangu, jipe moyo mume wangu. Ni bora kuliko nyumba juisi zipo za Azamu, sijui kuna za Kichina, sijui za nini, lakini masimango, lakini migogoro haina maana. Kwa shukrani inaleta furaha. Jamani, amina. Zaburi 126 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Naomba siku Mungu akinipa nafasi namalizia matatu. Naona niishie hapa kwa leo. Niishie hapa kwa labda nimalizie na haka kanasema hivi: shukrani inakusaidia kuishia leo yako, yaani unaishi kulingana na leo, uitegemei jana past. Yaani kama kila mtu angeishi kulingana na jana yake, wote tungekufa. Jana ni mbaya jamani, sawa? Jana ni mbaya, jana inatisha. Wengine wametoa mimba, wengine wametelekezwa, wengine ni ndoa ya saba, wengine waliumizwa, wengine waliacha shule, wengine walikuwa wanatakiwa wawe ni wahasibu, wengine walitakiwa wawe mainjinia, wengine walitakiwa wawe marubani. Lakini kwa sababu jana ni mbaya, ukiwaza jana huwezi kusonga mbele. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Tuishi leo yetu, itengeneze kesho yetu iliyo bora. Leo yetu ni njema. Wewe umeokoka, wewe ni mtu bora. Wewe mama, ione kesho yako yenye viwango, yenye baraka, yenye furaha kuliko jana yako iliyo mbaya. Haleluya. Jipende, jitunze.
Na naanza kuombewa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tumpende Yesu. Yesu ni mzuri. Na ni vizuri kuwa na shukrani ya maneno, kupitia maombi, kupitia vitu. Tumshukuru Bwana. Kwa hiyo naomba nikaribishe watoto wangu na familia yangu waliopo. Niwakaribishe wazee wa kanisa, wachungaji wasaidizi, njoo mtuombee kabla ibada ya kwanza kutuombea. Mimi naamini maombi. Mimi naamini maombi ya kuombeana. Napigaga magoti naombewa. Mimi nahitaji maombi na maono makubwa, nina mipango mikubwa. Tukimaliza naombea wachungaji wasaidizi na wazee wa kanisa. Au wazee wa kanisa mwe wa mwisho kuwaombea. Yesu ndo mnaongea na mchungaji na wachungaji wasaidizi wanakuwa wa mwisho ili tumalize washirika wanaomaliza waondoke zao waende na maisha ya maendeleo. Jamani, haleluya.
Kuwa baraka katika jina la Mungu Baba, Mwana Mtakatifu. Amen. Unapokuja jimimine mbele za Bwana, jimimine tu mbele za Bwana. Unapokuja pia unaomba, unajimimina pia mbele za Bwana. Jakonomosete, rikotonomobosita, jikotorobobobosika, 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 jikorobobobosika, jikorobobobosika, rikarobobobosika. Asante kwa ajili ya huyu Bwana. Ponya biashara yake, ponya kazi yake, ponya maisha yake. Ponya mbele zako kwa ajili ya Mungu Baba, Mwana Mtakatifu. Amen. Raposotoroboseta, jandana makuterebebobosika, jandarabaroboseterebobosika, rapopopopo.